Na mtazamaji wa HengeTV, ni matumaini yangu kuwa hujambo kabisa na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania, ikiwa leo Oktoba 14, 2021 ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali Tanzania. Awali ya yote usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja nikianza kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele huku likiwa limeandika Dr. Mwinyi, tozo ya Nobel fahari kwa Watanzania. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Ndege mpya zaongeza zafufua safari ATCL. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 20. Tanzania ipo imara miaka 22 bila Nyerere. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 2. Mpango watoa maagizo matano ujenzi bwawa la Nyerere. Habari hiyo itapatikana katika ukurasa namba 20. Afya maliasili wataja vipaumbele bilioni 583 za IMF. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Madereva jela miaka 30 ujauzito wanafunzi. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nakapata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, likiwa limeandika katika ukurasa wake mbele, marufuku polisi kwenda lindoni na neti za mbu. Hii habari inaendelea katika ukurasa namba 4. CCM yaipongeza ACT kushinda ubunge Konde. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 14. Ofisi za Chadema za chomwa moto. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. ATCL yaongeza safari za ndege. Mwanamke auawa kwa tuhuma wizi wa pikipiki. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini pia nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa limeandika katika ukurasa wake mbele, usioyajua kuhusu Mwalimu Nyerere. Wanazuoni mashuhuri waliocheza naye wachumbua yaliyofichuka. Endelea katika ukurasa namba 2. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 2. Machinga mwisho Oktoba 18 da. Habari hii ipo katika ukurasa namba 2. Mahakama ya bariki kufungua maombi mapitio tozo miamala. Simba tutaivaa Jwanex Kibabe. Hii habari inaendelea katika ukurasa namba 14. Jela miaka 60 na 30 kwa kubaka wanafunzi na kulawiti. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Nikiachana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Jamvi la Habari likiwa limeandika katika ukurasa wake mbele, Dr. Mipango watoa maelekezo mradi umeme Rufiji. Serikali kumwaga CT scan hospitali za rufaa mikoa yote. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Mali za bilionea Mrema zauzwa kulipa madai ya wafanyakazi. Hii habari inaendelea katika ukurasa namba 4. ATCL yaongeza safari mpya za ndani na nje ya nchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 5. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima likiwa limeandika katika ukurasa wake mbele, Ndumbaro aanika matumizi ya bilioni 90.2 za IMF. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Rais Samia atikisa. Habari hii itapata katika ukurasa namba 4. Dr. Mwinyi alonga. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 6. CCM itaendelea kuwa chama bora imara Afrika. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia kuna habari inasema Dr. Mpango aagiza bwawa la Nyerere likamilike kwa wakati. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 3. Mtazamaji, nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, na kamata gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo likiwa limeandika mabosi Simba watangulia Botswana, wakwepa hujuma, watamba kufanya vizuri Oktoba 17. Ronaldo aipisha.
Aipaisha Ureno kufuzu kombe la dunia. Bernard Morrison aandaliwa ulinzi Botswana. Habari zote hizi za michezo zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari Sports. Lakini pia nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari Sport na gazeti la Majira katika upande wa michezo likiwa limeandika Azam kamili kuwavaa Pyramids. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 23. Mkwanja kunogesha ushindi wa Simba Botswana. Mume atuhumiwa kifo cha mkewe mwanariadha Kenya. Habari hizi zinapatikana katika gazeti la michezo la Majira, gwiji, gazeti huru la kila siku. Mtazamaji, mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, lakini nikose usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Asante.